Hiyo barabara nyinyi mnamjua? Mnajua hiyo barabara? Huyu mjumbe nyinyi ndio mlimtuma. Hiyo barabara tutengeneze, tuweke lami. Tayari mimi nimetangaza kandarasi. Mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi gani? Mwezi wa Mei, contractor anafika hapa Magombo. Alafu hiyo barabara tutatengeneza iende Bondeni, alafu iende Kebirigo, alafu iende Motagara. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje watu wa Nyamira? Nimekubaliana pia na huyu muungwana anaitwa Nyamoko, kwa sababu kule kwake ndio tunajenga ile university. Tumekubaliana kuna barabara pia inaitwa Jabera. Nyinyi mnajua hiyo barabara? Alafu inaenda Nyamusi. Alafu inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara pia nimetangaza kandarasi, inaanza next month. Tuendelee ama tuendelee? Alafu akaniambia kuna barabara ya Tombe, ile inaenda Isinta. Alafu inaenda wapi? Gitaru. Kwani nyinyi hamjui hii geography? Mbona mnakaa kama nyinyi si watu wa Nyamira? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo pia tuweke lami. Tujenge hiyo pia tuweke lami. Basi tayari nimetangaza hiyo barabara tutatengeneza. Alafu kuna barabara ingine ya Sosera. Ama nyinyi hamjui Sosera, nyinyi mnajua Sosera, nyinyi watu. Hiyo barabara nitengeneze vile vile. Mnasema tutengeneze ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo barabara. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nyamira, pia mimi nimefika hapa leo kwa sababu mliniambia mnataka kunywa maji safi. Hapa tumewapatia mradi wa milioni 450 kuweka maji kutoka hapa kwenu. Hiyo maji iende mpaka Kebirigo. Hiyo maji iende mpaka ifike Nyaramba. Hiyo maji iende mpaka Nyaramba. Na hiyo maji iende mpaka Miruka. Kilomita 40 ya pipeline tunaweka hapa ndio nyinyi mkunywe maji. Watu 15,000 watakunywa hii maji nimekuja kuanzisha siku ya leo. Watu wa Nyamira, nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee siasa ya chuki na ukabila na fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge reli, tujenge barabara, tujenge affordable housing, nijenge masoko, nijenge barabara zenu, niweke maji, niunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi? Mnajua wale jamaa wanajaribu kushindana na mimi, hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, ni fitina, ni ukabila, ni chuki, sijui nini. Wale watu wanatosha mboga. Nyinyi mkipima wale jamaa wanatosha mboga. Na hata nyinyi mkipima, mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Nyamira, nani anachagua MCA? Nani anachagua mbunge? Nani anachagua gavana? Nani anachagua rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura? Ni kazi ya matusi? Ni kazi ya masarakasi? Si kila mtu anapimwa na kazi? Ama ni aje? Wale wanashindana na mimi, kuna kazi wamefanya hapa? Kuna shule wamejenga? Kuna barabara wamejenga? Kuna kanisa wamejenga? Mimi nawauliza, kuna university wamejenga? Mumewaona na maji? Kazi yao ni one term, Kasongo must go. Hawa watu ni mafala bwana. Wale watu ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ni watu mko na akili, mtapima kila mtu na kazi yake? Ama mnasemaje? Kwa hivyo tuendelee na kazi. Mnasema niendelee na kazi? Lakini Nyamira niwaulize, si mnajua wale jamaa wanashindana na mimi? Mkipima, kuna mtu size yangu pale? Iko mtu size yangu pale? Wale watu wako chini sana bwana. Ama namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje?
Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Hebu nione tutam ya Nyamira, nione tutam, tutam, tutam.
Tuko sawa?
Niendelee na huyu Nyaribo, niendelee na mama county, niendelee na Steve Mogaka, niendelee na mama wetu Jerusha. Hebu nione wala wanasema tuendelee na hii timu yetu ya maendeleo. Basi na tuko na huyu mama Mayaka pia yuko area. Tuendelee na huyu mrembo, huyu Mayaka, tuendelee na yeye kabisa. Basi mimi niko hapa na kiongozi.